Bado tupo hapa katika ukumbi wa uchaguzi ambao umefanyika leo hii. Wanachama wamemchagua mwenyekiti wa kata pamoja na wajumbe wengine kukamilisha safu nzima ya CCM kata hapa. Lakini tunayo waheshimiwa madiwani, nao tutasikia maoni yao kuhusiana na uchaguzi huu na nini matarajio yao kwa viongozi hao wa chama na wao, kwa sababu ni watekelezaji wa ilani. Tunaye mheshimiwa atajitambulisha. Mheshimiwa, karibu Kitunda Online TV, jitambulisha majina yako na kisha uambie Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na uchaguzi huu, nini matarajio yako na kadhalika. Karibu.
Asante. Naitwa Ismail Ramadhani Mlakwanza, diwani wa kata ya Kitunda. Niko eneo la ukumbi wa mkutano wa uchaguzi kata ya Kitunda. Na furaha kubwa kwa sababu uchaguzi huu tumeufanya uchaguzi wa haki, wa kidemokrasia, ambayo tumechagua mwenyekiti, tumechagua katibu, tumechagua na mwenezi. Lakini pia mimi kama diwani wa kata ya Kitunda na furaha kubwa sana kwa sababu uongozi ulioingia madarakani utanisaidia mimi kusukuma gurudumu la maendeleo kata ya Kitunda. Viongozi wa chama wote waliochaguliwa nawapenda sana. Kitunda wewe.
Kwa majina naitwa Esther Peter Kayombi, ni diwani viti maalum natokea wilaya ya Sikonge. Pia nakwenda kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitunda kwa kuchagua viongozi mahiri kuanzia ngazi ya kata, mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi. Tunamshukuru hata msimamizi wetu aliyetoka wilayani kutusimamia vizuri na kusimamia uchaguzi. Nina imani kwa viongozi hawa tuliokwenda kuwapata watakwenda kufanya kazi pamoja na sisi madiwani kwa umakini na umahiri kabisa. Ninawapongeza pia hata viongozi wa chama wilaya kwa kutuletea kiongozi ambaye ameweza kusimamia uchaguzi bila matatizo yoyote. Ninapenda kumshukuru pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu pamoja na mwenezi, pia na mbunge wetu ambaye anatuombea sisi wananchi wa kata ya Kitunda. Ninapenda kusema ninawashukuruni sana wananchi wa Kitunda kwa ujumla na wilaya ya Sikonge. CCM oye!
Oye!